Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kiswahili. Leo ni mwisho, nafikiri baada ya kipindi hiki tutakuwa na mtihani ule wa mwisho wa muhula huu. Kwa hivyo ningependa tufanye tu marudio ya yale ambayo tumeweza kuyapitia ili tuweze kupambana na hiyo karatasi kwa uzuri zaidi. Lakini kwanza ni lazima tujifunze mbinu za kuweza kujua yale maswali huwa yanaulizwa vipi. Katika karatasi yetu tumejua mfumo wa karatasi, mara nyingi huwa ni kuweza kutafsiri makala mbalimbali, alafu kuna vijiswali vingine pale ambavyo vinahusishwa na maswala ya insha na kuna ufahamu ama comprehension huwa iko pale. Lakini maswali haya yote yako pale kwa sababu ya kujenga viwango hivi vya utahini kwa wanafunzi. Kwanza ni knowledge, ujuzi au ukariri. Hiki ni kiwango cha kukumbuka maswali. Je, unakumbuka msamiati fulani tulioweza kusoma darasani? Umekuja katika ufahamu ule msamiati, waukumbuka tafsiri yake, unaijua ni gani? Sababu msamiati wenyewe tulisema tovuti ni website. Imekuja katika ufahamu. Je, unao ujuzi wa kukumbuka? Hiyo ni kiwango cha kwanza cha ujuzi au ukariri. Kiwango cha pili ni ufahamu. Sasa ile comprehension ambayo yote unasoma kwa makini. Tumesema kuna njia tatu za kuweza kushughulikia. Kuna vipengele vitatu vya kuweza kushughulikia maswali ya ufahamu. Kwanza unasoma ufahamu wenyewe mara ya kwanza, unasoma tu moja kwa moja. Mara ya pili unasoma kwa kuzingatia. Ukishamaliza kusoma kwa kuzingatia, unarudi tena kwa maswali. Sasa soma maswali. Sasa ukisoma maswali na ulisoma kwa kuzingatia, utakuwa sasa unajua ni sehemu gani ambazo unaweza kufanya nini, kuzielewa. Alafu ukirudi kusoma mara ya tatu, ukiona kuna sehemu, kuna swali liligusia kiwango hicho ama katika ibara fulani, aya fulani, a certain paragraph, unajua hapa kuna swali lake, ile sehemu ya jibu unaipigia mstari. Ukimaliza utaona umepiga mistari mingi katika aya mbalimbali. Alafu sasa sehemu ya nne ni kuja kufanya nini? Kujibu maswali moja kwa moja. Unasoma swali, unaenda katika ile aya. Aya fulani ndiyo hii ambayo ina swali lake liko hapa, basi unatoa lile jawabu. Na jawabu bila shaka kulingana na alama vile zinavyotolewa inategemea na uhodari wa lugha utakayoitumia pale. Lugha yako ya Kiswahili, namna utakavyoandika lile jibu, kuna alama za ziada, kuna alama 5 za ziada za kuangalia lugha uliyoitumia katika kujibu swali la ufahamu, comprehension. Andika sifa za labda mhusika fulani ana sifa zipi katika ule ufahamu, na zimeandikwa pale, sifa zimejitokeza. Aya labda ya pili ya tatu umezitambua, unaziandika pale chini. Huo utakuwa ni ufahamu umeweza kuzungumzia kwa undani zaidi. Alafu kuna maswali ambayo ni ya application, utekelezaji. Hiki ni kiwango cha kutathmini ama kubainisha ama kuainisha, jadili, fafanua. Ainisha aina za maneno. Ainisha aina za maneno. Aina za maneno tulisoma nomino, kivumishi, kitenzi, kiwakilishi. Je, unaweza kutambua kwamba hii ni nomino, hii ni kivumishi na kadhalika. Alafu tuna kiwango cha nne ambacho ni cha uchanganuzi ama analysis, uwezo wa kupima sehemu ya kitu kizima. Je, huyu anaweza kuandika insha hii? Anaweza kuandika kuhusu mada hii? Umaskini anaujua? Mjadala kuhusiana na teknolojia ni bora kuliko teknolojia imeleta maafa kuliko labda faida. Je, anaweza akaandika kitu kama hiki na akakikamilisha? Uchanganuzi. Alafu tathmini ni evaluation, kujua kama ameweza kuelewa sehemu hiyo mbalimbali. Alafu sasa kuna tukiingia sasa katika lugha yenyewe tutapata kwamba tulisoma sauti, tukasema sauti za Kiswahili Iko katika makundi mawili. Kundi la kwanza tukasema ni konsonanti, alafu mifano yake kadhaa, tunakaa pale sa, tuna la, labda ra. Alafu tukasema kundi la pili ni irabu au wakati mwingine wanaita vokali, vowels. Hii sehemu tulisoma shule ya chekechea, nursery. Kwa hivyo yale makundi mawili ya sauti ni lazima yaweze kukumbukwa kwa bayana. Alafu ya pili tuna silabi. Tujue maana ya silabi. Silabi tukasema kuna silabi ya konsonanti pekee, silabi ya irabu pekee. Hapa mfano tukasema mti, hiyo ndio ile konsonanti pekee ambayo imejitokeza pale. Silabi ya irabu pekee tukasema kuna oa, hii ni silabi ambayo ni irabu peke yake. Hakuna silabi ambayo irabu ni mbili, silabi moja irabu ni mbili. Irabu inajisimamia peke yake kama silabi. Kwa hivyo zikiwa irabu mbili inamaanisha hizo ni silabi mbili. Alafu sasa tunakuja kupata konsonanti inaweza kuchanganywa na irabu, kama mfano mali, mali. Hii ni konsonanti imechanganywa na irabu. Konsonanti imechanganywa na irabu. Hata hapa pia kuna muundo wa konsonanti na irabu inapatikana. Alafu kuna konsonanti ambazo ni mbili zinaweza kujitokeza pamoja na irabu. Mbali, mbali. Ma ni konsonanti, ba ni konsonanti, a ni irabu. Kwa hivyo katika neno mbali tuna silabi mbili, mba na li. Mba ni silabi lakini ina konsonanti mbili pamoja na irabu. Kwa hivyo hizi konsonanti, hizi silabi ni lazima tuweze kuzijua, ya kwanza, ya pili, ya tatu na ile ya nne pale, kwa sababu maneno yanaundwa kupitia silabi hizi. Alafu tukienda ile sehemu nyingine, aina za maneno. Aina za maneno, kumbuka ni marudio. Tukataja nomino, alama yake ndiyo hiyo. Tukasema kuna ya kwanza nomino dhahania, abstract nouns. Uzuri, furaha, mfano tu. Nomino gani? Dhahania hatuwezi kuona wala hatuwezi kushika. Hizi ni nomino ambazo huwezi ukaziona wala huwezi kuzishika, lakini unaweza ukahisi. You can feel kwamba ndio wale wanasema I feel happy, I'm very happy, I feel happy. Uzuri, uzuri, yule mtoto ni mzuri. Uzuri wenyewe huwezi ukauona, lakini unauhisi. Mfano. Alafu ya pili kuna nomino za pekee. Nomino za pekee, majina ya watu mahali maalum au mahali maalum, majina ya watu kama Basma, Anu, Abubakar, au majina ya mahali Mombasa, Tunaziita nomino za pekee. Za pekee kwa sababu kila sehemu ina upekee fulani. Huyu ana upekee wake ukilinganisha na Anu, ukilinganisha na Abubakar. Mombasa ni tofauti na Nairobi, kuna ule upekee ambao unajitokeza pale. Alafu ya tatu tuna zile za makundi, nomino za makundi au nomino za jamii. Nomino za makundi au nomino za jamii, nomino za makundi. Thurea ya nyota, genge la wezi. Hii ndio ile nomino yenyewe. Huku mbele inajaribu kuonyesha tu ni kuhusu nini. Furushi la nguo, furushi la nguo kadhalika. Hiyo pia ni katika aina za nomino. Kwa hivyo ukiletewa pale nomino hii ni ya aina gani, ni lazima uweze kujua ni nomino za makundi, nomino ya pekee, nomino za jamii. Alafu tuna nomino za kawaida. Nomino za kawaida, haya ni majina tu yale ambayo yanatumiwa kutajia vitu vya kawaida, meza, gari, pasi, kutaja tu vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida. Alafu kuna nomino za kitenzi jina. Hizi zinaundwa kupitia kuu na kitenzi. Yaani mfano kuu ukiongeza na soma inakuwa kusoma. Kuu ukiongeza na cheza inakuwa kucheza. Ukiandika soma ni read, ukiongeza ku inakuwa to read. Cheza ni play, ukiongeza kucheza inakuwa to play. Kwa hivyo kuna ile tofauti, lakini hapa inaonyesha kwamba ikiwa hivyo inakuwa ni nomino, lakini kuna sheria inasema ni mpaka hili neno lianze katika sentensi ndio itakuwa ni nomino. Kusoma kwake kunafurahisha, kucheza kwake ni kwa utaalamu. Vitu viwili ambavyo vinaleta hiyo tofauti. Alafu tukasoma vivumishi, tukataja vivumishi ambavyo ni aina tofauti tofauti. Labda katika kujikumbusha tu, tuna vivumishi vya sifa, vimilikishi, vionyeshi. Alafu kuna vya idadi. Tukasema hapa labda mzuri, mwerevu, hapa ni wangu ama wako, hapa ni huyu, kile, hapa ni watatu ama wanne na kadhalika. Wakati mwingine hata wachache, kuna ile idadi ambayo hatuwezi kujua. Kuna idadi halisi ambayo tunaelewa hao watu ni wangapi, na kuna idadi ambayo haijulikani, idadi isiyodhihirika. Tukisema wachache, watu wachache walihudhuria, hatujui ni wangapi, hatuna idadi kamili, wachache. Lakini watatu, wanne, hiyo ni idadi halisi, naita idadi ambayo imekamilika.
Alafu tukasema viwakilishi itakuwa ni kinyume kwa sababu kuna uhusiano kati ya kivumishi na kiwakilishi. Ni katika mfano tulisema, tukisema mtoto huyu anacheza, utaona huyu ni kivumishi. Lakini tunapoondoa mtoto, tukiondoa mtoto, hii sentensi itasomeka huyu anacheza. Huyu sasa hapa haiwi tena kivumishi, inakuwa kiwakilishi. Hiyo ndio tofauti. Tunapoondoa nomino, kile kivumishi kinabadilika, kinakuwa kiwakilishi. Tulizungumzia hiyo. Maswali kama haya yapo katika mtihani, katika kule kubadilisha ile miundo ya maneno ndani ya sentensi. Na sehemu inaweza ikajitokeza sehemu zote. Mtoto mzuri anacheza, tukiondoa mtoto itakuwa mzuri anacheza, mzuri ni kiwakilishi. Hapa huyu ni kiwakilishi. Kwa hivyo viwakilishi pia vinafuata muundo tu huu, aina ni zile zile tu. Tukisema kuna kivumishi cha sifa, tuna kiwakilishi cha sifa. Vivumishi vimilikishi, kuna viwakilishi vimilikishi. Vivumishi vionyeshi, kuna viwakilishi vionyeshi. Tofauti ni wakati vinapojitokeza katika sentensi, tukihusisha nomino au tukiondoa ile nomino. Alafu tukazungumzia vitenzi. Vitenzi tukasema ni maneno yanayofanya kitendo fulani. Maneno yanayofanya kitendo ama yanayoonyesha kitendo fulani, na vitenzi ni halisi. Baba anasoma gazeti. Pata kwamba kile ndicho kitenzi chetu ambacho ni kitenzi halisi kinachoonyesha kitendo kinachofanywa. Alafu kuna kitenzi ambacho hakionyeshi kitendo. Baba alikuwa sebuleni. No action here. Hapa action, we can see the action kwamba he is reading. Hapa alikuwa, he was. Afanyi kitendo, alikuwa, inaonyesha tu wakati. Ni kitenzi lakini kinaonyesha wakati. Ndio maana tukatofautisha vitenzi viwili, hiki tukakiita halisi, kitenzi halisi, hiki kikaitwa kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi. Kitenzi kishirikishi. Mpaka hapo tumakinike tuweze kumaliza ile sehemu ya pili.